Songea TV.
Natambua kuwa Tanzania sio kisiwa kutokana na ongezeko la watu duniani pamoja na mabadiliko ya tabia nchi, utandawazi, na kumekuwa na mwingiliano mkubwa kati ya watu na wanyama katika mazingira yao. Ongezeko la mahitaji ya maji, chakula na wasafiri kutoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine. Mwingiliano huu unaonekana kuwa na faida, vile vile una hasara zake, sababu unasababisha kuenea kwa vimelea kwa haraka zaidi na kusababisha magonjwa kwa binadamu, wanyama, mimea na katika mazingira yao. Kupitia matokeo ya mwingiliano huu, wadau wa afya moja wanawajibika kupanga mikakati mbalimbali ya udhibiti, ulinzi na usalama wa kuzuia hayo magonjwa, kujiandaa kukabili magonjwa ambukizi na kuwepo na mikakati ambayo ya kitaifa na kimataifa ya kujiandaa kwa kuwafundisha wataalamu wa sekta mbalimbali za afya jinsi ya kukabili magonjwa hayo kwa ushirikiano. Na ndio maana timu hii ya mchanganyiko wa wataalamu tuko hapa kwa ajili ya hayo mafunzo ili tuweze kuwa na timu za dharura za kusaidia kukabiliana na matatizo ya magonjwa hayo. Nimefahamishwa kuwa mafunzo haya ni mwendelezo wa mafunzo ambayo yameshafanyika kwa wilaya zilizo mpakani. Aidha, jambo jema zaidi ni kuwa mafunzo haya yanatolewa na wakufunzi wa hapa kwetu nchini Tanzania. Wizara ya Afya na Maendeleo ya Jamii, Jinsia ya Wazee na Watoto, wataalamu wapo, SUA pamoja na FAO kwa kushirikiana watakuwa na sisi katika hizi siku chache kwa ajili ya kuwezesha kutoa mafunzo hayo kwa hizi timu za dharura. Imeelezwa kuwa mfumo wa haya mafunzo yamewalenga wataalamu wa sekta ya afya ya binadamu na wanyama katika ngazi za halmashauri, kwa kuwa kimsingi nyie ndio wataalamu wa kwanza kushughulikia magonjwa haya. Pia nimefahamishwa mafunzo haya yanalenga kuimarisha uwezo wa nchi katika utayari wa kukabiliana na magonjwa yanayosambazwa na wanyama na yanayoathiri wanyama vile vile pamoja na binadamu. Ni vyema washiriki wapatiwe vyeti baada ya kumaliza kushiriki mafunzo haya, na vile vile watakuja kutumika kuwajengea uwezo wa Tanzania wengine kutoka kwenye maeneo wanayotoka.